Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho cha Biblia, mwisho wa Biblia, mwisho, mlango wa 18 kuanzia mstari wa 4. Enda tu mwisho wa Biblia utaona Ufunuo wa Yohana mlango wa 18 mstari wa 4. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapiko yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkajiepushe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha mkamchanganyishie maradufu. Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya unasa, mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia wala si mchane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapiko yake yatakuwa katika siku moja, mauti na huzuni na njaa. Atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu atamhukumu. Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Tuombe. Bwana, tunakutukuza kwa ajili ya Jumapili ya leo. Neno lako ni silaha, neno lako ni uzima, neno lako ni ngao, neno lako ni njia. Njia ya kweli inatoka kwako Bwana. Tumia kama chombo kwa ajili ya wateule wako. Roho mwalimu wa kweli akuja atufundishe Bwana, tupate kujua njia ya kuepuka maovu, mtakatifu wa mbinguni, kwa utukufu wako Mungu, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Yesu, ukanitakase, ukanitumie kama chombo. Neno hili likaponye, neno hili likakomboe, neno hili likafungue akili za mwanadamu. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu Yohana akasikia sauti kutoka mbinguni ikimhatarisha ya kwamba atoke mbali na huyo mtu ambaye anatenda maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Atoke mbali, maana yule mtu atapata mapiko. Mungu akamwambia Yohana, kaa mbali na matendo ya huyu mtu, atakapokuwa anapokea mapiko usije ukapigwa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amechanganya kikombe kibaya akipea watu wa Mungu. Amechanganya maisha ya watu wa Mungu. Akiona una njia ya kweli anakutoa katika njia ya kweli. Mungu akakatabika kutoka mbinguni, akatuma malaika kwa Yohana. Sauti ikasema, na usiandamane naye, na usikaribie matendo yake, na usishiriki maovu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yale mapika aliyowapika na kuja kumpika, kwa sababu ya kile kikombe alichokichanganyisha mkateseka, nami nakuja kumnywesha maradufu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kukwambia mtu wa Mungu, katika mateso usinene neno mbaya kwa Mungu. Katika mapito unayopitia usiinue kinywa chako juu ya Mungu, bali ukanyenyekee, ukangojee. Mngojee tu Bwana, mngojee tu Bwana. Wamekunywesha kikombe, umepita kwa mapiko, umeteseka, umekataliwa, kila kona ukipita ni sauti mbaya, lakini Jehova anasema kaa mbali, maana nakuja kulipisha kisasi mimi Mungu. Kaa mbali, maana mimi naleta mapiko yangu sasa juu yake. Naleta mapiko juu ya huyu mganga wa ulimwengu, naleta mapiko juu ya huyu mchawi aliyokukula, naleta mapiko kwa hao watu ambao wanakuhangaisha. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Walikula wakifurahi ukilala Yesu apewe sifa. Mungu huchoka na watu. Mungu huchoka na mabaya ya walimwengu. Akichoka huja mwenyewe. Akichoka atakuja mwenyewe. Kipimo walichokupimia imetosha. Kipindi walichokupitisha imetosha. Maneno waliokusema imefika mwisho. Imebaki ache yeye. Bwana ache mwenyewe. Simba wa Yuda ashuke mwenyewe. Mfalme wa Israeli aseme mwenyewe. Mfalme wa amani akuje mwenyewe. Mkombozi wa Israeli akuje mwenyewe. Kwa ajili yako akuje siku ya leo. Kwa ajili ya kanisa lako akuje siku ya leo. Kwa ajili ya huduma yako akuje siku ya leo. Maana kikombe walichokupa wanaenda kukunywa. Kikombe walichokunywesha sasa kinarudi mikononi mwao. Bwana anakiachilia katika mikono yao. Njaa waliokupitishia na wanao, sasa mtalia njaa. Wataona mkipita mumepepa, mkipita mmeshiba, mkipita mnang'aa, mkipita mna furaha. Hautatembea tena katika hali ya huzuni, bali wanaenda kuhuzunika wao. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Mbingu zinatamani zikuokoe. Mbingu zinatamani kushuka kwa ajili yako. Mbingu zinatamani kuhangaika kwa ajili yako. Bwana anasema mbingu zitahangaika mpaka haki yako ipatikane. Mbingu zitahangaika mpaka kweli yako ikapatikane. Siri iliyo ndani itaenda kuchipuka. Jehova ataachilia moto, itachipuka. Mahali walienda wataanza kusema wenyewe. Gharama walizozitoa wataanza kusema wenyewe. Mapiko walioyawachilia watasema wenyewe. Uchawi waliokutumia watasema wenyewe. Ndoa yako wamekalia leo wataachilia. Maisha yako wamekalia leo wataachilia. Kazi ya mikono yako wamechezea sana. Wamechezea uzao wa mamako na babako. Siku ni ya leo. Haijalishi ni familia, haijalishi ni manyanya, haijalishi ni mashangazi, haijalishi ni watu ulikosana nao, leo wataachilia kwa jina la Yesu. Lazima wakuachilie, lazima wakuachilie, lazima wakuachilie kwa jina la Yesu, wakuachilie kwa jina la Yesu, wakuachilie. Uhuru wa maisha yako waachilie, amani ya maisha yako waachilie, familia yako ikaachilie, ndugu zako wakaachiliwe. Haleluya, amen. Nasema kwa sababu ya kuteseka kwao wenye haki, mimi Mungu nitasimama. Sasa nitasimama kwa sababu ya mateso ya mwanangu. Sasa mimi mwenyewe nitasimama. Ukisoma Zaburi 12:5 anasema imetosha. Sasa nitasimama mwenyewe. Sasa nitakuja mwenyewe. Sasa nitapambana mwenyewe kwa ajili ya aliye haki. Nitakuja kwa sababu ya kumuokoa. Haleluya. Bariki Bwana kwa makofi. Tamani sana uishi ndani ya Mungu. Tamani sana msaada wako utoke kwa Mungu. Tamani sana kila wakati unapikwa uwe unamngojea Mungu. Usiinue mikono yako, lakini mwambie Bwana, vita ni vyako. Maisha haya ni wewe. Wewe ndio unafanya mimi ninaweza amka asubuhi nikapata furaha. Kwa hivyo kicha mimi nitapona. Hakika ukimwagiza kuja atakuja. Kimwambia Bwana njoo atakuja. Kisoma Yeremia anasema mimi si Mungu niliye mbali. Mimi ni Mungu niliye karibu sana na wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mimi si Mungu niliye mbali. Mimi ni Mungu niliye karibu. Yuko karibu kwa sababu yako na mimi. Yuko karibu kwa sababu ya hitaji lako. Wacha watu wakuone vile wanafikiria. Wacha wakuangalie watengeneze vile wanafikiria. Lakini nataka kukuuliza mtu, kwa nini uovu na mtu ambaye hata hajui hesabu ya nywele zako? Kama angekuwa na uwezo wa kufanya chochote, wacha akahesabu nywele zako akakuambia hesabu. Akiweza tu hesabu nywele zako, akutolee hesabu, huyo muokope. Lakini usiokope auaye mwili wala Anatesa tu moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usihangaike kwa sababu ya mtu ambaye siku zake ni chache mbele za Mungu. Wakati wa zamani ndio Mungu alikuwa anangojea tu wanadamu wafanye mambo yao vile wanataka. Lakini alivyochoka, ya kwanza alichukua shetani akamregesha kuzimu. Haleluya. Hiyo si anamaanisha amechoka. Ya pili akaagiza mwanaye ache kwa sababu yako. Sasa ni nini hawezi? Ni nini Bwana hawezi katika maisha yetu? Kama sisi ndio tumechanganyikiwa, sisi ndio tumekosa mwelekeo, sisi ndio tunakosa imani, sisi ndio tunakosa kutafuta njia ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema niite nitaitika, nitafute na nitapatikana, pisha nitakufunguliwa mwanangu. Wacha wakupike nyuma, lakini mbele pisha Bwana akufungulie. Wacha waongee nyuma, mbele pisha Bwana atakufungulia. Wacha waseme nyuma, lakini mbele pisha Bwana atakupa njia. Haleluya, haleluya. Wamekalia maisha yenu miaka nyingi, lakini sasa Jehova anasema ametuma sauti kutoka mbinguni. Amechoka kwa ajili ya malaana zao, amechoka kwa ajili ya vifungo vyao, ametuma na sauti yake ije kukukomboa katika mateso, ije kuondoe katika kilio, ije kuondolea magonjwa katika maisha yako, ije ondoe mateso katika familia yako. Haleluya! Anasema kile kikombe walichokuchanganyia kikawa kichungu vizuri, kichanganye mara pili, wape wakunywe, wape wakunywe, wape watesi wako wakunywe, wape hayo mapiko iwapike, wape hiyo mapiko iwaangamize, wape hiyo mapiko wateseke, wape mateso waliokuwa wamekupa, wape kilio walichokuwa wamekupa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6 asema ni haki Mungu kulipa mtu mbaya mabaya yake. Haleluya. Ni haki ya Mungu, maana alichoka, alituma msaada ili tuishi na amani, bado hawataki, ili tumtumikie bado hawataki, ili tumwabudu bado hawataki. Sasa nasema ni haki yake kulipa ubaya wao. Wacha Bwana akafanye kazi. Wacha mtu wa Mungu imba tu, shika neno moja kuimba na kuomba. Bwana yuko kazini, anasema Simba wa Yuda yuko mbele zako, katikati yako ameweka malaika wanakulinda, jeshi limekutangulia litakufikisha. Usihofu kwa ajili ya miaka waliokula. Miaka yako sasa imeregeshwa, maisha yako sasa imeregeshwa, amani yako sasa imeregeshwa, njia iliyofutika imepatikana tena. Waliokufunga watafungwa, waliokulaani watalaaniwa, waliokuhukumu wanaenda kuhukumiwa. Maradufu alivyosema, anasema neno lako haliji bure na halirudi bure. Wacha na litimie, wacha na litimie, mtu wa Mungu. Umelia vya kutosha, umepepetwa vya kutosha, umenenwa vya kutosha, umetawanywa vya kutosha. Wacha likatimie siku ya leo. Haleluya! Walikutandikia kitanda cha mawazo, wape walale, wape walale wenyewe, wape mawazo wenyewe. Wakati unajifurahisha katika Bwana, unatoka kwa ibada kama hii, unaingia nyumbani mwako, unasema Yesu asante, unasema Jehova asante. Unatengeneza kikombe chako cha chai, unakunywa, unamwambia Bwana, ungali unanipenda, ungali unanitengenezea, ungali unaniandalia vitu vizuri, ungali unatazamia kuniinua, ungali unatengeneza njia nipite. Yesu, ninakuinua. Unakuwa mtu wa furaha, ili ukapishe mapiko ikawapate, ili ukapishe dhambi zao zikawakule. Haleluya!
Amen. Wakaua unabii. Mungu alituma manabii wakacha mbele zao walipokuwa katika dunia. Hawa watu wakashirikiana, wakaua unabii, wakaua maisha ya watu, wakaua amani ya watu, wakasema tumeweza. Ukisoma Ufunuo wa Yohana kuanzia 11 utapata hiyo maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ashukuriwe Mungu, maana walipokuwa wanafanya hivyo walikuwa kisiri kisiri, wanapelekeana sawati, wanakutana mikutano ya siri. Kumbe mbinguni Bwana ameketi anatazama. Walipokuwa wanapelekeana sawati, wakicheka, wakifurahi, wakisema tumemaliza, wakisema tumemaliza biashara yake, tumemaliza maisha yake, tumemaliza ndoa yake, tumemaliza mchumba wake, tumemmaliza. Kumbe Bwana alikuwa kazini anaangalia, naye kwa hiyo siku ya tatu akaamusha malaika, mafuta ikaingia.